Ufunguzi wa jengo hili la hospitali ya wilaya ya Micheweni, na mimi kama mwakilishi wa jimbo la Micheweni nimepata nafasi kwa hatua za mwisho kuona matayarisho juu ya ufunguzi wa hospitali hii. Kama ambavyo itakumbukwa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wakati alipokuja kufanya kampeni wakati ule wa kuomba ridhaa, mmoja katika ahadi zake ni kwamba tulipata nafasi, mimi nilipokaa pale jukwani nililigusia jambo hilo, kero ya wananchi wa jimbo la Micheweni na wilaya kwa ujumla. Kwa hiyo ni moja katika miongoni mwa mambo ambayo aliahidi ni ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Micheweni kutoka cottage kwenda hospitali ya wilaya, na alisema kwamba atajenga hospitali ya kisasa yenye mfumo wa kidijitali, kwa maana computerized, nani, kile kitu ni kompyuta ndio itakuwa inafanya kazi. Sasa leo wakati tunaendelea kufungua, watu wengi walikuwa wanasema kwamba tunafunguaje wakati vifaa havijapatikana, vifaa na mambo mengi. Nataka niwahakikishie wananchi wenzangu kwamba nimetembelea kujiridhisha kwa hatua za mwisho kwamba vifaa na mfumo yote yanafanya kazi vizuri katika hospitali. Jengo letu limemalizika kwa 100% kama serikali ambayo na ni kipindi kifupi ndani ya miaka miwili Dr. Mwinyi ahadi ambayo ameiweka kwa wananchi wa wilaya Micheweni tayari imetimia. Sasa leo mimi kama mwakilishi na watoa hofu na nawahakikishia wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni na jimbo la Micheweni kwa ujumla wake kwamba kesho Mheshimiwa Rais atakuwepo Micheweni na dhamira yake ni kuja kuona ama kuja kufungua jengo la kisasa litakalotoa huduma kwa mwelekeo wa kisasa au kwa muonekano wa kisasa zaidi. Kwa hiyo ndani mtakuwa na mfumo, hata ukiingia ndani, ukifika pita corridors, unaonekana katika maeneo yote. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba niwaombe wananchi wenzangu, jambo la kwanza, kwa wingi sana ndani ya wilaya ya Micheweni tujitokezeni, tufike tuje tuoneshe shukurani yetu kwa Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili ni kwamba tuje tutoe ushirikiano katika kuona kwamba huduma ambazo zinatolewa za tiba basi tunaziunga mkono jitihada za serikali na za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na jambo jingine ambalo nasema si kama watumiaji, madaktari ama na wafanyakazi wote watakapokuwa kwenye jengo, lakini na sisi wananchi ambao tunakuja kupata huduma, nadhani tukubaliane, ukisema kwamba jengo ni la kisasa linaenda na mfumo wa kisasa, kuna mambo tujilazimishe. Jambo la kwanza, kuingia hospitali muda tunaotaka wenyewe haitakuwa sahihi. Jambo la pili ni kwamba tuhakikishe kwamba tunapokuja jengo linahitaji usafi wa hali ya juu na ni gharama usafi. Kwa hiyo tunapotoka huko tujibidishe kwamba tunaenda kwenye huduma za kisasa zaidi. Cha msingi ni kwamba kila kitu na sisi tujipange kisaikolojia katika kufanya mabadiliko ya tunapopokea huduma kwenye hospitali zetu. Lakini la mwisho kabisa na sio kwa umuhimu, kwa kuwa na mimi kesho itakuwepo, tutapata kuzungumza mengine zaidi. Ndugu zangu, naomba kwa dhati kabisa, kwa sababu kampuni ambayo imejenga hospitali hii ni tumeelezwa au tunafahamu ni kampuni ya ndani. Tena kwa bahati nzuri, wilaya ya Micheweni yenyewe, ndani ya wilaya ya Micheweni, na hata wafanyakazi, ajira zilipatikana kwa muda mfupi kwa wazawa, hasa kwa wananchi wa jimbo la Micheweni. Imani yangu ni waombe kampuni hii, tumepata vijana ambao tayari wameshapata ujuzi wa hali ya juu. Nadhani tuwatumieni katika majengo yetu, angalau tunapojenga katika majengo yetu tuwatumie hizi kampuni, zitatusaidia katika kupanga mji wetu. Lakini kwa kweli kwa jengo hili imetupa picha nyingine tofauti. Kwa hiyo kwa kweli anayeona kwa wale waliokuwa wakisema kwamba Micheweni hakuendeki, hakukaliki, hakuishiki, mimi nataka niseme utakapokuja Micheweni utakuwa na uhakika, hata ukitokea na dharura unapata uhakika kwamba wapi utakwenda kufanyiwa huduma. Kwa hiyo ndugu zangu na wananchi, na niwaombe, Micheweni ni njema, atakaye aje. Kuna kampuni za ujenzi, lakini vile vile kuna mafanikio makubwa ya rais wetu. Mifumo ya maji kama tunavyoona, kazi ya usambazaji wa maji katika jimbo letu na wilaya kwa ujumla zinaendelea. Ujenzi wa bandari ya Shubangini unaendelea. Ujenzi wa barabara za ndani katika jimbo letu la Micheweni tunategemea kwa uwezo wa Mungu, kazi imeanza, zitakwenda kwenye kiwango cha lami. Haya majengo hospitali ndani ya shule, haya ndizo ahadi ambazo aliziweka Mheshimiwa Rais jimbo la Micheweni, ndizo ahadi kubwa alizoziweka.
Si jengine kama mwakilishi wa jimbo la Micheweni nazifahamu. Kwa hiyo kwa Dr. Mwinyi ahadi zote alizoziahidi kwa jimbo la Micheweni zimetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Ya hospitali 100% tayari, bandari inaendelea, maji inaendelea, bomba za kisasa nchi 6, lakini vile vile ujenzi wa barabara zinaendelea na barabara zote zinajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tuna sababu gani kwamba tusijitokeze kwa wingi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo nadhani mimi nitakuweko, wewe je?